Leo si mara ya kwanza ya Zari the Boss Lady kuandika maneno ambayo watu wengi sana huwa wanapata wakati mgumu sana katika kufafanua. Zari amekuwa ni mwanamke ambaye huwa anaposti picha mbalimbali moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na chini pale lazima aweze kuandika caption ambayo kwa namna moja au nyingine kwenye hizo caption zinakuwa ni caption za mafumbo makubwa sana. Moja kwa moja kuna tukio ambalo Zari amelifanya siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kila mmoja bado anafafanua Zari ana maana gani baada ya kuandika ile fumbo kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 7,700,000. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, wiki iliyopita story kubwa kabisa ilikuwa inaendelea ni kuhusiana na Zari pamoja na Chibu kuweza kurudiana. Watu wengi sana walihisi kwamba kuna uwezekano wa asilimia 98 ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuweza kurudiana kwa sababu Diamond alikuwa anamposti sana Zari kupitia akaunti zake za Instagram, lakini pia Zari inaonekana alikuwa anatuma video mbalimbali kwa Diamond Platnumz. Hii ilifanya Watanzania tuwe na furaha sana na tuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zari wamerudiana. Lakini watu wote tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawapendi Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady warudiane, na hiyo inaonekana kabisa kuna marafiki wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady huenda hata wenyewe hawapendi msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady warudiane. Lakini pia kuna comments mbalimbali ukipitia kupitia ukurasa wa Instagram, watu wa Uganda nyumbani kwa Zari the Boss Lady pia na wenyewe wanasema Zari alizalalishwa sana na mahusiano ya Diamond Platnumz, hivyo basi si wazo zuri la Zari na Diamond Platnumz kurudiana. Kuna watu wengine wanapinga, kuna watu wengine wanafurahia na kusapoti na kusema kwamba Zari na Diamond Platnumz ndio kapu ambayo inastahili kuwepo hapa mjini. Basi leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Zari the Boss Lady ameamua kutoa neno moja tu, na hili neno kwa namna moja au nyingine linaweza likahusu wale marafiki zake ambao walikuwa wanamshauri asiweze kurudiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuna watu wengine wanafurahia Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady walivyorudiana. Lakini kabla hatujaendelea na habari, hapo chini utaandika komenti yako na kusema, je, unahisi kweli Diamond Platnumz kurudiana na Zari the Boss Lady ni jambo jema au Zari amezingua kumkubalia au kurudisha moyo wake upya tena kwa msanii Diamond Platnumz? Leo hii Zari ameposti picha nzuri kabisa ambayo inamuonesha yupo nyumbani kwake, na kwa chini pale ameandika maneno ambayo watu wengi sana wanahisi kwamba ni kijembe kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema Zari the Boss Lady, yani ambao wanasema na wanamnena Zari the Boss Lady nyuma ya mgongo wake. Zari ameandika maneno haya hapa. Amesema pale watu ambapo wataacha kuongea na wewe, ujue ndipo ambapo wanaanza kukuongelea wewe. Hilo ni fumbo ambalo Zari amepata kuliandika siku ya leo, akimaanisha kwamba mtu ukiacha kuongea na mtu fulani, basi kwa namna moja au nyingine huyo mtu anaanza kuongea na mtu mwingine. Hiyo ni story na hiyo ni caption ambayo Zari amepata kuandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi kupitia Hot Chamber TV pamoja na comments mbalimbali, kuna watu ambao wameamua kuitafsiri hii caption kwamba Zari amewapa neno au amewapa kijembe wale wote ambao wanamsema vibaya baada ya yeye na Diamond Platnumz kurudiana. Of course Zari ana marafiki mastaa wakubwa kabisa, lakini kuna hao marafiki huenda hawakupenda Zari pamoja na Diamond Platnumz waweze kurudiana. Kuna wengine huenda wanamwonea Zari wivu, lakini pia kuna wengine huenda wanasema kwamba Diamond Platnumz ana tabia ambazo hazifai wala haziendani kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Lakini Zari amesema wakiacha kuongea na wewe ujue hao watu wameanza kukuongelea tayari. Hii inamaanisha kabisa kwamba Zari ana ujumbe kwa wale wote ambao wanamsemea mabaya kwa sasa hivi, na asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba watu sasa hivi wanamsema Zari kwa sababu amerudiana na Diamond Platnumz, na hiyo ndio story kubwa kabisa ambayo inaendelea mtandaoni Instagram kwamba Diamond na Zari ni kweli kabisa wamerudiana. Sasa nikikuuliza leo hii, unahisi Zari alivyosema huo msemo anamlenga nani haswa? Anamlenga nani haswa baada ya kuongelea huo msemo kupitia ukurasa wake wa Instagram? Zari sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye haposti mara kwa mara kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini akija Instagram na akiposti kitu kimoja tu, basi ujue hicho kitu kitawagusa watu wengi sana. Na sasa hivi ameongea hilo neno na limegusa watu wengi sana. Kupitia comment utasoma watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kwamba Zari amemaanisha nini badala ya kusema hilo neno. Asante sana, mimi ni Hansi David HD. Hapo chini utaandika komenti yako yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.